Tuna celebrate send off party ya Tula. And of course mwenyewe kapendeza na maswali machache sana ambayo atakuja kupiga naye story. Tula mwenyewe huyo hapa. Tula, mambo vipi?
Safi.
Nzuri. How do you feel for your big day?
I feel good.
Nilikuwa nazungumza na mpambaji before tujaenda kwenye kitu chochote kile. Kaniambia bwana Tula alitaka rangi ya gold kwenye mapambo and white na red kidogo. Hayo ulipenda rangi hizo?
Those are my favorite colors. Yeah, white and gold.
Okay. Ulichagua rangi mbili.
Yes.
Between white and gold, ipi ni favorite color ya your husband to be?
Gold.
Gold.
Yeah.
Okay. Kwa wewe una prefer kumuona husband to be wako akiwa katika nguo za rangi gani hasa?
Khaki. Yeah, and maroon.
And maroon.
Yes.
Okay. Ushawahi kumshauri siku moja, unajua, you know sometimes couples we go for out, sio dhambi. Yeah. Kuna siku alitaka kutoka out ukamwambia bana no. This kind of clothes ataka kupigia picha, no, you can't wear this, huwezi ukavaa hii nguo. Yeah.
I designed his outfit ya engagement.
Engagement.
Yeah.
Okay, that's good. Yeah, kwa kwamba bana ukivaa hivi na hivi utapendeza sana.
Vaa hivi na hivi, you look good. Yes.
Okay. It's your day. Can you tell me kwa kifupi siku yako ya leo ilikuwaje kuanzia asubuhi up to now?
I thank God kwamba ilikuwa nzuri toka nimeamka asubuhi. Yeah, kila kitu kimefanyika kama kilivyokuwa kimepangwa.
Okay, unajua mabinti wengi sana right now sasa hivi wanakuona na najua kwenye kitchen party umefundishwa vitu vingi sana. What does it take someone to be a good wife kwa kile ambacho ulifundishwa kwenye kitchen party?
Kiukweli, to be honest, most of the things ambavyo nimefundishwa kwenye kitchen party ni yale maisha ambayo nimekuwa nikiishi kila siku. Sema ni kwamba nimezoea kuishi na wazazi and this time naenda kuishi na mume wangu. Kwamba nilikuwa sina experience ya kukaa na mume wangu, nilikuwa na experience ya kuishi na wazazi wangu. Nikikaa na wazazi wangu walikuwa wananifundisha upendo, to love everyone, kupenda majirani, kutembelea yatima, kujali wahitaji and all that. Kwa hiyo na hivyo vitu ambavyo nimekuwa nikijifunza kutoka kwa wazazi wangu na hayo ambayo nimeongezewa kwenye kitchen party. Maana kwenye kitchen party mostly nilikuwa nafundishwa kuhusu kukaa na mume wangu, and katika maisha ya kawaida nimejifunza kukaa na watu aina yote, kwa sababu mama hawezi kunifundisha kukaa na mume akati bado I'm still young, lakini alinifundisha upendo, alinifundisha uvumilivu, alinifundisha bidii, usafi and all that.
Dada hapa, dada mambo vipi?
Poa.
Unaitwa Danani?
Naitwa Damari.
Dada Mariam, how do you feel kumsimamia?
I feel very happy. I'm so excited. Yani huwezi, yani hujui tu nilivyo na furaha kwa siku ya leo.
Oh,
Yes.
umejiandaje kwa step na
Kwa kweli tunaomba mshuhudie tu. Yani hatutaki kuelezea kwa sababu sijui ni furaha iliyoje.
ulivyojipanga kucheza?
Yani tumejipanga vizuri tu jamani. Hatuna style maalum lakini tutaingia na wimbo mzuri tu. Kwa hiyo jamani,
Nani ambaye anafundisha step? Nataka niongee naye.
tulikuwa tunafundishwa na Doreen, sema ametoka kidogo.
Doreen hayupo.
Hey,
Okay, katika watu wote nyinyi ambao mko mnajifunza step, nani ambaye alikuwa mzito kujifunza?
No one is mzito kwa kweli.
Okay.
Kila mtu anajua.
Ama utakuwa wewe?
Ah, hey. Kaka nitakufurahisha. Nitakufurahisha.
Okay. Sasa I see, I see.
I'm here to represent her, kwa hiyo there is nothing itaharibika.
Okay, naona mmevaa, let's see this dress.
From Dodoma.
Gauni linaitwaje dada? Fashion yake.
Hebu tumuulize Martin Kadinda, kwa kweli hatujui.
So the designer of this dress ni Martin Kadinda.
Kabisa.
Oh, okay. And let me ask something. Kwa nini mli select color and not other colors?
I say hii kara inamkaa kila mtu na inapendeza. Na ndio maana tukaamua kuchagua hii kala. Yes.
Na katika hakuwa na ubishani wa rangi, rangi gani ambazo zilizungumziwa sana?
No, kiukweli kuna peach na hii, lakini tukachagua hii dark blue.
Peach. Yeah, peach.
Hii dark blue.
Yes.
Hii I select mtu mweusi, mweupe, whatever, yani mtu yote anavaa.
Okay, mimi nataka nizungumze na ambaye ameolewa sasa.
No.
Wote bado.
Wote hatujaolewa.
Bado we still searching.
You're still safe.
Oh yeah, like
Okay. Jamani guys, hapa we have some cute ladies and they're still searching, and this is Cheni TV. So subscribe, ku comment na ku like and doing whatever. Na tupo kwa ajili ya kucelebrate usiku wa Tula. Labda anyway basi tumalize la kumwambia Tula.
Tula, tunakupenda sana. Yani wengine tumesafiri, tumefanya, tuko hapa kwa sababu yake. Tunampenda kwa sababu ana upendo Na tumekaa naye vizuri kwa kipindi chote hivyo. Mimi ni rafiki yangu since childhood mpaka tumekuwa na tunafanya naye kazi. Kwa kweli she is very special, really special. Tula, we love you. We have nothing to say, ndio maana we are real committed to this extent. Tunakupenda sana.
Okay, and you? Mwambie neno.
Tula, wewe sio rafiki yangu, you are my boss. Najua unajua namaanisha nini. So I love you.
Okay.
Yes.
Thank you. And
Tula, wewe sasa hivi sio tuseme family friend. Tula, wewe sasa hivi ni ndugu yangu. Jamani, tunakupenda sana na ndio maana leo tuko hapa kusherehekea siku yake.
Okay, thank you. Bana, these cute ladies all the way from Dodoma. Tutakuwa nao siku hii hapa leo. Okay, thank you. Unajua kila mtu ana tabia nzuri, right? Lakini pia kila mtu ana tabia mbaya. Kuna tabia yote ambayo unatamani sana ambayo uipendi, unajua automatically inatokea bana, I hate this thing from me. Yeah, tabia gani ambayo unayo ambayo uipendi, unatamani sana uibadilishe before kuelekea kwenye ndoa?
Kiukweli sijui.
Joi. Okay, tabia gani nzuri ambayo unajivunia kutoka kwako?
Mimi mpole, yeah.
Yeah, I can see that. Okay, kwa kumaliza, unalipi hasa la kuambia, let's come kwa wanakamati before tujaenda kwa wanafamilia ambao wameshughulika kwa namna moja nyingine to make your event, yani siku yako kuwa kubwa, na of course your day, yani sherehe yako ni kubwa kiukweli. Yeah, nilivyoingia ukumbini I just say wow. Yani siamini kama hichi kitu nakiona Tanzania. Yeah, unalipi hasa la kuambia?
Kiukweli kutoka moyoni mwangu nashukuru sana wanakamati kwa sababu kiukweli hamna mtu wa kawaida ambaye anaweza akafanya ambao amefanya kamati. Baba anaishi Arusha, mama niko naye Dodoma, mimi pia niko Dodoma, familia yangu wote wako shuleni. Pale nyumbani yuko kijana tu, lakini wanakamati kila Jumapili walikuwa wanafika nyumbani, wanafanya maandalizi, wanafanya kila kitu pale. Sisi wote hatupo, ni machache sana mama anakuja mara moja na kuondoka, lakini kipindi chochote walikupo wenyewe. Yani kiukweli namshukuru sana Mungu, yani na Mungu awabariki sana kutokana na moyo wao.
Okay, Tula Resta, tuzungumze sasa upande wa wazazi, unalipi hasa la kuambia for your event?
Nawapenda sana. Yes.
Okay, thank you. Basi huyu hapa ni Tula na leo tuna celebrate send off party yake and this is Cheni TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Bana, mimi naitwa Obi McDavid and thanks for watching.